Worship Center.
And we just want to let you know that we love Jesus.
Na tungependa tu kukuambia kwamba tunapenda Yesu
And we want to welcome you to our worship service this morning.
na tungependa kukualika katika ibada yetu ya kuabudu asubuhi ya leo.
We really appreciate your coming today.
Tunashukuru sana kuja kwako siku ya leo.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
The Lord bless you so much.
Bwana akubariki sana.
Amen. And also I want to remind us that our service starts at 8:30.
Amina.
We start with the worship practice, and then at 9 to 10 we have a prayer service. If you could, no, it's a prayer time, intercession prayer time.
Na pia ningependa kuwakumbusha kwamba ibada zetu zinaanza saa 2:30. Kunakuwa na kipindi cha sifa na ibada, mazoezi kuanzia saa 3 hadi saa 4. Kuanzia saa 3 mpaka saa 4 ni wakati wa maombi, na pia kuna mafunzo kuanzia saa 4.
And then from 10 to 11 we have a class rather.
Saa 4 hadi saa 5 kuna darasa pia.
And today, Pastor Martin was I just talked a little bit, touched a little bit on the laying of hands.
Na leo hii mchungaji Martin ameguzia kidogo kuhusu kuwekelewa mikono.
And he just promised us next week he's going to go deeper into it.
Na ametuahidi ya kwamba wiki lijalo ataingia ndani zaidi.
Please, I encourage you.
Tafadhali ninakupa changamoto na wasihi,
Now see. Please, I encourage you.
ninawasihi
Come to that class.
njooni katika darasa hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Today we talked a little bit about spiritual growth, which is important. Some of us, we the same people, mwaka nenda mwaka rudi, but we would like to see a change, a growth in our life. And that growth comes as a result of studying the word and prayers.
Leo hii amezungumzia kuhusu kukua katika Ukristo, na wengine wetu tunahitaji sana kukua kwa sababu tunazidi kusalia hivyo hivyo mwaka nenda mwaka rudi, lakini ni vizuri kukua kwa Ukristo, na utakuwa katika Ukristo ukisoma neno na kuomba.
Amen.
Amina.
Please, I encourage you, please come to the class at 10 o'clock
Ninawatia moyo njooni kwenye darasa
and you will be blessed.
na utabarikiwa.
Now, last week we really had a very good time. Those of you that missed, I think you missed something. We had a very good time in the morning and also in the afternoon.
Jumapili iliyopita tulikuwa na wakati mzuri mbele za Mungu asubuhi na hata jioni. Wale ambao tulikosa kitu kizuri sana.
We really were blessed.
Sisi tulibarikiwa sana.
Very much blessed.
Tulibarikiwa zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And yesterday we also had a very good time
Jana pia tulikuwa na wakati mzuri
with Reverend Melanie Ross and Sister Sharon.
na mchungaji Melanie Ross na dada Sharon.
We really had a very good time teaching here for the children.
Tulikuwa na wakati mzuri hapa wakati wa mafunzo ya watoto.
But listen to this, please. I want you to listen to this and take note of it.
Lakini sikia hili, ningependa usikie hili na ukaweze kunakili.
This week, today we're starting a new week. A new week begins on Sunday. And this week,
Wiki hili, wiki huanza Jumapili, wiki mpya, na hili wiki
we will be having a conference right here for the pastors and the leaders and the elders.
tutakuwa na kongamano hapa la wachungaji na wazee wa kanisa,
And we invite you to join us.
na tunawaalika kuungamana nasi.
Especially on Thursday, we will be having a revival at around between 5 to 6:30, 5:30 and 6 to 6:30. There is a guest speaker that is coming here that is going to speak. And I want to encourage you, please come for that evening service.
Haswa Alhamisi kutakuwa na mkutano wa hafla pale ambao utakuwa unazungumziwa na mchungaji ambaye atakuwa mwaliko, mchungaji mgeni. Tafadhali njooni pale siku hiyo.
He's a very good speaker.
Ni mchungaji ambaye ni mzungumzaji mzuri,
And I want to encourage every one of us, if you can find some time,
na ningependa Kuwarai kila mmoja wetu, kama unaweza pata nafasi,
or even if you can ask for permission,
hata kama unaweza kuomba ruhusa,
come and join us.
njoo ukaweze kujiunga nasi.
It's going to be a great week, it's going to be a blessing to us.
Litakuwa ni wiki kuu sana, litakuwa wiki la baraka kwetu.
And like I said, the conference is open to all of us also, adults and youth.
Vile nimesema kongamano hili lina kila mmoja anaruhusiwa kuhudhuria.
If you want to join us in the conference, you can join us. The only requirement is only you'll have to pay 800 bob. Period. Nothing much.
Kama ungependa kujiunga
For the whole day, that is.
kwa kongamano pia unakaribishwa, ni kulipa tu shilingi 800 kwa siku.
If you want to stay the whole day.
Kama ungependa kuwa hapa siku nzima,
And that is just going to be for your lunch.
hiyo itakuwa tu kwa sababu ya lunch yako.
Yes, so please join us. But if you want to stay and just say, no, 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 me, I just want to hear the word and go home, it's still okay.
Tafadhali ungana nasi.
You can still stay and not pay 800.
Kama pia ungependa kusalia tu na bila kukula, unaweza baki tu unasema sitalipa 800 lakini nitakuwa.
It is going to be a great time.
Utakuwa ni wakati mzuri,
We've got powerful teachers that are coming,
kwa sababu walimu wakuu wanakuja
and they're going to be blessed if you come.
na utabarikiwa sana ukikuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is our church, and this is the church where we're going to be holding that.
Hili ni kanisa letu na hii ndiyo sehemu ambayo tutakuwa na kongamano hilo.
And if you consider yourself a member of this church,
Kwa hivyo kama unajichukulia kama mshirika wa kanisa hili,
then I would like to give you that opportunity to join us.
ningependa kukupa hiyo nafasi ya kujiunga nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I say hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Otherwise, wazazi wale walituma watoto wao asubuhi for Sunday school, thank you so much. God bless you.
Wazazi wale walituma watoto wao, asanteni sana, Mungu awabariki.
I'm just keeping reminding you that the Sunday school starts at 10 o'clock.
Ninawakumbusha tu ya kwamba ibada yao huanza saa 4 kamili.
It is a Sunday school for everybody, for children and for adults.
Ni mafunzo, ni darasa la mafunzo ya watoto pia ya watu wazima.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now we just over the week of the resurrection.
Tumekuwa kwenye wiki la ufufuo.
Jesus has just risen from the dead.
Yesu alikuwa ndiye amefufuka tu kutoka kwenye wafu
And has been seen around by several people and disciples.
na ameonekana na watu kadha wa kadha wakiwemo wafuasi wake.
That shows that there is the resurrection. What Paul argues that in the book of First Chronicles chapter 15, from verse 1 to the very last end of that chapter.
Na pia tukitazama kitabu cha Mambo ya Nyakati,
First Corinthians, Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mstari wa 15, mlango wa 15 mstari wa kwanza kuendelea hadi mwisho. So Paul argues about death, the resurrection, and the resurrection.
Paulo anazungumzia kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 hadi mstari wa 32 hadi 58.
And now we talked about that last week.
Tulizungumzia hilo juma lililopita.
And so we know Christ is risen.
Kwa hivyo tunajua Yesu amefufuka,
He is no longer in the grave.
hayuko kaburini.
Hallelujah.
Haleluya.
People who expected him to stay there are perplexed that he is not there.
Wale watu ambao walitarajia angesalia pale wameshangazwa, hayuko pale.
They try to do everything to hide that information.
Walifanya kila jambo kuuficha huo ujumbe,
But you know, the truth cannot be hidden.
lakini unajua ukweli huwezi ukafichwa.
Christ is alive. Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And that is the hope we have in him.
Amen. Na hilo ndilo tumaini tuko nalo kwake,
That Jesus is risen.
Ya kwamba Yesu amefufuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm just reminding you about the week that is gone by, and I'm not going to talk about that because we talked about that last week.
Ninawakumbusha tu kuhusu wiki iliyopita, kwa hivyo sitaenda kuzungumzia hilo tena kwa sababu tulizungumzia.
I want to bring us again to what we've been talking about in the last few weeks.
Ningependa kuwaleta tena kwa yale ambayo tumekuwa tukizungumzia wiki ambazo zimepita.
We've been talking about the principles of love.
Tulikuwa tunazungumzia kanuni za upendo.
Oh, people say, oh, these people don't love. But what is this principle of love?
Unajua watu wanasema oh, watu hawapendi, lakini ni maana gani ya upendo?
We talked about the first of all, because Christ loved us, He accepted us the way we are.
Tulizungumzia kwanza ya kwamba kwa sababu Yesu alitupenda akatukubali sisi jinsi tulivyo.
He was willing to die for us just the way we are.
Alikuwa mwepesi wa kujitolea kufa kwa sababu yetu.
He was willing to die for you just the way you are.
Alikuwa amejitolea kufa kwa sababu yetu jinsi tulivyo.
Whether you have a beautiful face and a beautiful body, or you have an ugly face and an ugly body, Christ just loved you the way you are.
Kama uko na mwili mzuri ama mwili mbaya ama sura nzuri ama sura mbaya, Mungu alikupenda jinsi ulivyo.
He accepted you.
Alikukubali, alinikubali vile nilivyo,
He accepted me just as I am, and went on the cross just for me.
na akaenda msalabani kwa sababu yangu.
In fact, he said, if I was the only sinner on earth,
Anasema ya kwamba kama ningekuwa peke yangu mwenye mtenda dhambi duniani,
Christ would still have died for me.
Yesu bado angenifia msalabani.
That's how much he loves us.
Hivyo ndivyo anavyotupenda.
And so from there we talked about commitment.
Kutokea pale tukazungumzia kujitolea.
And we said, when you love, you get committed. You get commitment. You give your life, your life to what you love.
Tulisema ya kwamba ukijitolea kwa kitu fulani, unajitolea katika kila hali na maisha yako yote, kwa sababu unakipenda, kwa sababu unampenda.
Because you love it. Or because you love him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
I just want to give you a story very quickly.
Ningependa kukupa tu hadithi kwa upesi.
I think this story probably you might have heard about it.
Hii hadithi labda umeisikia,
Maybe you've read it from somewhere, or you have heard somebody say it, or maybe you've heard me say it, I don't know.
labda umeisoma mahali ama umesikia mtu mwingine akisema, ama mimi nikisema sijui.
But the story goes like this.
Lakini hadithi inaenda hivi.
There were these two twins.
Kulikuwa na hawa pacha wawili.
And one of them was a very bad guy.
Mmoja wao alikuwa mbaya sana na huyu mwingine alikuwa mtu mzuri,
And the other one was very good. But they are very identical. You wouldn't not tell who is, it's hard to tell between them.
lakini wanafanana sana, ni vigumu sana kutofautisha.
One of them was a judge in a high court.
Mmoja wao alikuwa ni hakimu katika mahakama ya upeo,
But the other one was a rogue guy, very bad guy.
na huyu mwingine alikuwa ni gaidi, mtu mbaya sana.
He, being bad, he went and killed someone.
Alienda akamuua
He killed someone, and then he was arrested
mtu, akashikwa, akapelekwa mahakamani, na ndugu yake ambaye alikuwa hakimu katika siku ya hukumu
and taken to court. And the brother, who was a judge, on the day of judgment, he asked his brother to come out and then told the judge, just make judgment. Somebody else was making the judgment.
akamwita nduguye aje aweze kutoa uamuzi, na mtu mwingine alikuwa anatoa uamuzi.
So that when the judgment was made,
Baada ya hukumu,
the bad guy was released,
huyo mtu mbaya aliachiliwa,
and the guy who was a good guy
na yule mtu ambaye alikuwa mtu mzuri
was sentenced to die for his brother.
aliwekewa ama alikatiwa kifungo cha kifo badala ya ndugu yake.
So the story goes, when he was asked by the leader, he said, I love my brother, I'm willing to die for him.
Baada ya hiyo hadithi kuenea, alisema ya kwamba ninampenda ndugu yangu na ninaweza kufa kwa sababu yake.
That is the same thing Jesus did for us.
Hilo ndilo Yesu alifanya kwa sababu yetu.
Hello?
Halo, tuko hapa?
Are we here? Are we here?
Tuko hapa.
Please respond and say something. Say Hallelujah.
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You're so quiet until I am wondering, oh, this guy here. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, commitment.
Kwa hivyo kujitolea,
Then we talked about involvement.
na tukazungumzia kuhusu kuhusika,
And we looked at the life of Nehemiah, how Nehemiah got involved in the life of his people when his people were in a disarray, were suffering.
na tunatazama maisha ya Nehemia anavyojitolea kuhusika katika maisha ya watu wao wakati watu wao walikuwa wanateseka,
And he got involved until he had to go and build the wall for them.
na akahusika hadi akaenda kutengeneza ukuta kwa sababu yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And that was telling us that when you love something, you got to get involved with it.
Haleluya. Na nikatuambia kwamba ukipenda kitu ni lazima uhusike.
When you love your church, get involved.
Ukipenda kanisa lako husika.
Whatever you love, get involved in it.
Kila ambacho unapenda chochote husika ndani yake,
Because that is a sign that you love that thing, you love that person, you love that place.
kwa sababu hiyo ni dalili ya kwamba unapenda hicho kitu, unapenda huyo mtu, unapenda pale mahali.
Hallelujah. And today we're going to talk about the next principle, which is giving.
Haleluya. Na leo tungependa kuzungumzia kanuni nyingine ambayo ni kutoa.
Please turn with me the book of 1 John chapter number 3 and verses 16 to the book of 1 John chapter number 3 verses 16 to 17.
Nenda nami katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa pili,
No, mlango wa 3.
mlango wa 3.
Mstari wa 16 hadi 18. I will read in English, then my brother will follow me. The verse 16th verse says, we know, in fact, let me start from 15. Everyone who hates his brother is a murderer. Hey, unasikia hiyo? So usichukie ndugu yako. Kama umechukia ndugu yako, wewe ni muuaji. Umesikia hiyo? Hallelujah. Everyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. We know love by this, that he laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. But whoever has the world's goods and sees his brother in need and closes his heart against him, how does the love of God abide in him? Little children, let us not love with word or with tongue, but in deed and truth.
Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. 16. Kwa maana kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Nasi imetupasa kuutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu.
Hallelujah.
Ikiwa mtu anavyo vitu vya ulimwengu huu na akamwona ndugu yake ni muhitaji, lakini asimhurumie, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya mtu huyo? Watoto wangu wadogo, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na katika kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Mnanisikia? The Bible says, he who hates his brother is a murderer. But then he continues to go on and says, if you love your brother, you lay down your life for that person.
Biblia inasema ya kwamba yeyote amchukiaye ndugu yake yeye ni muuaji, na inaendelea kusema ya kwamba kama unapenda ndugu yako unaweza kujitolea maisha yako.
And then he says, if you see your brother has a need and you have something,
Na inaendelea kusema ya kwamba ukimwona nduguyo anahitaji na una kitu,
you got to give him.
Inafaa umpe.
Now let me pause here and say some things that I've heard that are very important for us to understand.
Wacha nifike pale na nikaweze kusema mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kwetu.
We're going to talk about giving, and this is what it is. I've seen people, so many people on the street that you call beggars and they beg.
Nimeona watu wengi ambao wako katika vijiji ama streets ambao ni wa kuomba.
Now you ask me, Pastor, do you give to everyone you see in the street?
Akiuliza mchungaji, unapeana kwa kila mmoja ambaye unaona katika streets?
I don't.
Huwa hapeani.
And I'll tell you why I don't do that.
Anaweza kuambia ni mbona huwa hafanyi hivyo.
You know, a lot of, Judy has a story about that, but there are people that will come and ask you something. They're just sent on the street by the witches.
Kuna watu ambao wametumwa katika mitaa kuomba, ambao unaweza kumpa kitu, kumbe ametumwa tu na wachawi.
They are sent to the street to go and beg.
Kuna wale ambao wametumwa katika mitaa ili kuja kuomba omba, unampa hizo fedha, wanarejesha
You give him that money, they take it back to the witch, and they witch you with that money.
kwa mchawi, na mchawi anachawi anakuchawi na hizo pesa.
You gave with a good heart, but that money begins to haunt you.
Ulipeana kwa roho nzuri, lakini hizo pesa zinaanza
Sasa wewe unafanya shughuli zako na huwezi ukafanikiwa kwa sababu kuna mtu amekuroga na hiyo pesa ulitoa. Hello, unanisikia? Do you understand what I'm saying? Hallelujah.
Haleluya.
So it is important to know who are you giving to.
Ni vizuri kujua ni nani unapea.
I'm sorry, I may mention, we are on the screen, but maybe Archbishop Ng'ang'a may hear this, but this, I heard him say this statement just the other day.
Ningependa kusema hili, najua mchungaji Ng'ang'a anaweza kusikia hili. Alisema hapo awali.
There was this guy, there was this lady who was looking like a very old lady who went to their church along Uhuru Highway. I don't know whether that's Uhuru Highway, Baricho Road. And there was a pastor there, looked at the lady, one of his pastors looked at the lady, and the lady was looking miserable. And he said, I wanted to see the pastor. Then the pastor wondered, what does he want to see the pastor for? And for the moment, the pastor was a bit scared because he was looking somehow terrible.
Kuna mwanadada ambaye alikuwa amekaa mchafu mchafu hivi, alienda katika kanisa la mchungaji Ng'ang'a, liko pale Haile Selassie. Na akaketi kule nyuma. Baada ya mchungaji mwingine kumwona, akamuuliza ya kwamba ningependa kumwona mchungaji.
And because the way of that condition, the pastor decided, okay, let me give you 50 shillings. You go and take a bath with it.
Kwa sababu ya hali yake, mchungaji akasema acha nikupe shilingi 50 ili ukaweze kuenda na kuoga nazo.
And then he turned around to, the lady walked away. Then the pastor walked away. Then when the pastor turned around to see the lady, he didn't see the lady. Then he started walking, walking, walking behind the lady to see what happened.
Baada ya wao kutawanyika, mchungaji akienda na huyo mwanadada kwenda, mchungaji alitazama nyuma, hakumuona huyo mwanadada. Alipoanza kusonga akisonga, huyo mwanadada hakuwepo.
No. Alimuona somebody, the same girl, now very different. Very different.
Akamwona tena, lakini alikuwa tofauti sana.
When she started to look to follow her, the lady ran away.
Baada ya mchungaji kuamua kumfuata, huyo mwanadada alitoroka.
So it is important to know who are you giving your money to.
Kwa hivyo ni vizuri kujua unapea nani fedha zako.
Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So, John says, when you see somebody in need, there are people in need, there are very many people in need, but we need to know who are they so that we help them.
Kwa hivyo Yohana anasema ya kwamba ukiona mtu akiwa na hitaji, kuna watu wengi ambao wana mahitaji, lakini lazima ujue ni nani unasaidia.
In the book of John chapter 3, the one we read last time,
Katika Yohana mlango wa 3, kile ambacho tulisoma wakati uliopita.
And verse 16, actually 15 to 16. By the way, Emmanuel, can you read it for us, please?
Mstari wa 15 na 16, Biblia inasema ya kwamba ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah. What did God do?
Ni kitu gani Mungu alifanya?
In that scripture, what do we read?
Katika hiyo sehemu ya kifungu tunasoma nini?
What did God do?
Mungu alifanya nini?
First of all, the Bible says God did what? Loved. What did God do? What did God do? Who did he love?
Alipenda nani?
Who did he love? Who did God love?
Mungu alipenda nani?
He loved us.
Alitupenda sisi.
Say, he loved me.
Alinipenda mimi.
You are the world.
Wewe ndiwe dunia.
The Bible says, for God so loved the world. Who was the world? It's you and me.
Biblia inasema ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ni nani yule ulimwengu?
So because he loved you and me, what did he do to you and me?
Wewe na mimi. Kwa sababu anakupenda wewe na mimi, alifanya nini kwa sababu yako na mimi?
Hey, church, I'm talking to you. What did he do to you and me?
Kanisa, ninazungumza nanyi.
Because he loved us. What did he do?
Alifanya nini?
Come on, shout it again. What did he do?
Alifanya nini?
He gave.
Alitoa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
For God so loved the world
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
that he gave. In fact, the Bible says he gave his only son.
Biblia inasema ya kwamba akamtoa mwanawe wa pekee.
Imagine those of you that are parents here.
Sisi ambao ni wazazi hapa,
How many of you have children? Let me see by show of hand.
ni wangapi wetu wana ama watoto kwa mikono?
How many of you have children?
Wangapi wako na watoto?
Oh, praise the Lord. The Lord bless your heart. Maybe some of you have 2 children, 3 children, 5 children.
Labda wengine wetu wana watoto wawili, watatu, wanne, watano.
But suppose you only had one child.
Lakini iwapo una mtoto mmoja pekee
And somebody comes and says, you know, I want this child.
na mtu akuja aseme, unajua
I want this child.
ningependa huyu mtoto,
What would you do?
unaweza fanya nini?
Francis, tell Your Excellency, tell me. If somebody comes and says, man, give me the Godina, what would you do? Would you give that child? Come on, I can see the way you're shaking your hand like this. Come on, shake it well. Kwa sababu ni moja. Si ndio? You won't give.
Hutapeana.
Amen? But the Bible says God so loved.
Lakini Biblia inasema ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda.
The love of God compelled him.
Upendo wa Mungu ulimsukuma.
The love of God forced him.
Upendo wa Mungu ulimlazimu.
The love of God
Upendo wa Mungu
forced him to give, to give, to give his only one.
ulimlazimisha kumtoa mwanawe wa pekee.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you love, you give.
Kwa hivyo ukipenda unatoa.
When you love somebody, you give.
Ukipenda mtu unatoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm not bragging, but my dear sister, you bear with me because I love her so much. Every time I go into any country or I go out of town, in one of the town, and I see something good, I must buy it to Judy. Judy must have this one.
Mchungaji anampenda mke wake sana, hata wangu nampenda.
Seriously. This one, I will remember this place because of this dress if Judy puts it on. I will remember this place because of this dress or this shoe because Judy puts it on.
Nitakumbuka hapa mahali kwa sababu ya kiatu ama nguo ambayo mke ambayo nimenunulia mke.
I remember one time I was in Zimbabwe.
Anakumbuka wakati mmoja alikuwa Zimbabwe
And I was with my friends.
Friends, and I was going to the airport, and I told them, before we get to the airport, can we just, because that time Bata shoes were beautiful in Zimbabwe.
Na huo wakati walikuwa wanaelekea kwenye uwanja wa ndege, akaambia rafiki zake tunaweza songa tu kidogo, kwa sababu ule wakati viatu za Bata zilikuwa ndio mtindo.
So we walked into a Bata shop.
Wakaingia katika duka la Bata.
I don't know whether you've walked into a shop and unataka kuchagua hii, kila kitu inakaa vizuri tu, huwezi chagua ni gani. I don't know how many of you like that.
Ni wangapi wameingia kwenye duka lakini wanaona kama kila kitu wanaweza nunua?
And so I had a hard time picking a pair of shoes.
Kwa hivyo wakati akamnunulia kiatu
And I got delayed there.
na akachelewa hapo,
Ndege ikaniacha. And unfortunately, I came with that shoes.
lakini bado alikuja na hicho kiatu.
Judy never put that shoes on.
Mkewe hakuvaa hicho kiatu hata mara moja.
I don't know where they ended up. I don't know where they ended up going. But I remember my plane left me because of these shoes.
Hajui hicho kiatu kilienda wapi, lakini anakumbuka tu ndege ilimwacha kwa sababu ya hicho kiatu.
You know. So when you love, you give.
Unajua, ukipenda unatoa.
You make time out. In fact, let me share with you a few things. What do we give?
Ni vitu gani unatoa?
I just have a few minutes. Let me give you those few minutes and I'll be done. We are to give our natural resources.
Inafaa tutoe vitu zetu.
Our natural resources. I don't know what rasilimali zetu. Better than Kiswahili hakuna. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. We are to give our natural resources.
Inafaa tutoe rasilimali zetu.
We give out our finances
Tunatoa fedha zetu kwa sababu tunapenda.
because we love. When you love this church, you got to give out your finances.
Ukipenda ili kanisa unaenda kutoa fedha zako.
When you love your children, you got to give to them.
Ukipenda watoto pia utawapa.
You give to whoever you love.
Unapeana kwa wale ambao unapenda.
You love God, you give to Him.
Unapenda Mungu, unatoa kwake.
You give to Him your life.
Unampa maisha yako.
You give to Him your resources.
Unampa rasilimali zako.
You give to Him your time.
Unampa wakati wako.
Hallelujah. Some of us don't want to give God our time.
Hallelujah. Wengine wetu hawataki kumpa Mungu wakati wetu, lakini tunasema tunampenda.
And yet we say we love Him. When you love Him, you got to give Him your time as well.
Kama unampenda pia utampa wakati wako.
Are you here with me?
Je, uko hapa nami?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sunday is our day that we give God our time.
Jumapili ni siku yetu ambayo tunampa Mungu wakati wetu.
And we don't need to be in a hurry. Oh, I'm in a hurry. Please set aside, because that is the time you are setting for God.
Haifai tuwe na haraka kwa sababu huo ndio wakati umetenga wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are to give financially beyond our talents
Inafaa tutoe fedha zetu kuzidi matoleo ya fungu la kumi ili kutoa rasilimali za huduma.
to provide the resources for the ministry. Let's look at the 1 Corinthians chapter 16. 1 Corinthians chapter 16, we're reading verse 1 and 2 very quickly.
Wakorintho wa kwanza,
While we're doing that, tell your neighbor, please love.
ambia jirani yako tafadhali penda.
Hallelujah. 1 Corinthians chapter 16, we're reading verse 1 Corinthians chapter 16, we're reading verse 2, verse 1 and 2.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Now this is Paul talking.
Huyu ni Paulo anazungumza.
And he's talking to the Corinthian church.
Anazungumzia kanisa la Wakorintho.
He just finished about talking about the resurrection.
Amemaliza tu kuzungumzia kuhusu ufufuo.
He has just finished talking about death.
Amemaliza kuzungumzia kuhusu kifo.
And now he jumped into something very different.
Na anaruka kwa kitu tofauti sana.
Now this is what he says.
Na anasema hivi:
He says, now concerning the collection of the saints, as I Of Galatia, so do you also. On the first day of every week, each one of you is to put aside and save as he prospers, so that no collection may be made when I come.
Basi kuhusu changizo kwa ajili ya watakatifu, kama nilivyoyaagiza makanisa ya Galatia, fanyeni vivyo hivyo. Siku ya kwanza ya kila juma, kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake, na fedha hizo aziweke akiba, ili nitakapokuja pasiwe na lazima ya kufanya mchango.
Kulingana na mapato yake. Now here, we don't force people to give beyond what they don't have.
Hapa hatulazimishi watu kutoa zaidi ya kile ambacho wako nacho.
We encourage you to give kulingana na mapato yako.
Tunawatia moyo ili mtoe kulingana na mapato yenu.
Because if you love Jesus, you got to give to finance his church.
Kwa sababu kama unapenda Yesu, unaenda kutoa fedha zako kwa sababu ya kanisa.
Hallelujah.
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 Paul says, give according to the way you've been prospered.
Paulo anasema toa kwa jinsi ambavyo umefanikiwa.
Give according to the way you've been blessed.
Toa jinsi utakavyobarikiwa.
We give financially in sacrificial spirit.
Tunatoa kifedha katika kujinyima.
You sacrifice yourself. You sacrifice to give to the work of God.
Unajitoa mwenyewe, unajitolea ili kutoa kwenye kanisa
Because you love the Lord.
kwa sababu unampenda Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We give out of our assets.
Tunatoa kwa niaba yetu sisi wenyewe.
In fact, I want us to understand this. I don't want to be in a hurry. Let me take you back a little bit to 2 Corinthians chapter 9 and verse 10.
Ningependa kuwarudisha katika Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 10.
There Paul talks about giving. I know this is something when you start talking about giving, people say, oh, yeah, and I talk. Let me tell you, when you don't give, you don't love God. And when you don't give, that means you don't want to be blessed by God.
Najua wengi wetu hawapendi mafunzo ya kutoa, na kama hupendi kutoa ni vigumu sana kubarikiwa.
Ubarikiwe. Hallelujah.
Amen.
Second Corinthians chapter 9 and verse 10
Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 10.
says, endure forever, endures forever. Now he who supplies the seed to the sower and bread for the food will supply and multiply your seed for sowing and increase the harvest of your resources. Hey, that's powerful, man.
Yeye ampaye mpanzi mbegu kwa ajili ya kupanda na mkate kuwa chakula, atawapa na kuzizidisha mbegu zenu za kupanda na kuongeza mavuno ya haki yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
God will only increase your resources when you give.
Mungu ataongeza tu rasilimali zako kama utatoa.
When you don't give, don't expect God to bless that.
Kama hautoi, usitarajie Mungu kukubariki.
The Bible says He's the one that provides the seed to the sower.
Biblia inasema ya kwamba ni yeye ampaye mbegu mpanzi.
He supplies the money you have, the resources you have.
Ni yeye ndiye anatoa zile rasilimali uko nazo, zile fedha uko nazo.
So when you give it, God will increase it.
Kwa hivyo ukitoa, Mungu ataiongeza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is that understood?
Hilo limeeleweka?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let me read that verse 10 again.
Haleluya.
Now he who supplies the seed to the sower. Who is the supplier to the seed of the seed?
Ni nani anatoa mbegu?
Who is the supplier?
God.
Who is the supplier? God is the one that gives you everything you have. Your money, your house, your whatever. I don't know whether it's a car, whatever it is. Everything you have belongs to God.
Kila kitu ambacho uko nacho ni cha Mungu.
There's Going to work and you get that salary, is giving the energy to go and sit down there and work and you give pay your pay. That comes from God. That strength comes from God.
Kama unaenda kazini unalipwa mshahara, hiyo nguvu ambayo unatumia inatoka kwa Mungu.
Hallelujah. So he's the one that provides.
Haleluya. Yeye ndiye
He provides the seed to the sower.
anapeana mbegu kwa mpanzi.
He's provided for you.
Amekupa wewe.
And he said, when you give,
Na anasema ya kwamba ukitoa
he will increase the one that is left.
ataongeza kila ambacho kimesalia.
Hallelujah. Praise. Brother, hebu soma hiyo tena kwa Kiswahili.
Yeye ampaye mpanzi mbegu kwa ajili ya kupanda na mkate kuwa chakula, atawapa na kuzizidisha mbegu zenu za kupanda na kuongeza mavuno ya haki yenu.
Ataongeza nini? Ataongeza nini?
Mavuno.
Ukifanya nini? Ukifanya nini? Ah, hapo sasa umeenda quiet. Ataongeza nini? Ukifanya nini? Ukipanda, sio? Ama si ndivyo? Praise the name of the Lord. So let us learn to be a sowers.
Tujifunze kuwa wapanzi.
Now here we don't talk about so much about you must plant a seed. No, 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 we don't do that here. We want people just to be faithful. When you are faithful in your tithe and your offering, we expect God to bless you. We expect God to protect you. And God can protect you in many ways.
Sisi hapa hatuzungumzii sana mambo ya kupanda mbegu, lakini huwa tunatarajia tu ya kwamba waumini wakaweze kuwa waaminifu katika matoleo yao.
Amen. You know, God can just be faithful to you by giving you good health.
Mungu anaweza kuwa tu mwaminifu kwako kwa kukupa afya njema.
You just go, instead of going to the doctor every time, you're just well. Your God is just blessing you.
Badala ya kila wakati kwenda kwenye daktari, Mungu anakulinda
Or he blesses you with children, with kids, very good kids.
ama anakubariki na watoto wazuri sana.
The kids are just becoming good.
Watoto wanakuwa tu wazuri.
And sometimes he blesses you with the good kids, and also he has given them the brains as well.
Na wakati mwingine amekubariki na wana wazuri na pia amewapa akili nzuri.
That's a blessing because you are sowing in the kingdom of God.
Hiyo ni baraka kwa sababu unapanda katika Mungu ama ufalme wa Mungu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I still want to explain that verse a little bit. Go ahead and read it again.
Yeye ampaye mpanzi mbegu kwa ajili ya kupanda na mkate kuwa chakula, atawapa na kuzizidisha mbegu zenu za kupanda na kuongeza mavuno ya haki yenu.
He will increase the harvest.
Ataongeza mavuno.
He will increase the harvest.
Ataongeza mavuno.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God will increase the harvest.
Mungu ataongeza mavuno.
Some of you have not been faithful, but God wants you to bless you. But God will only bless you when you are faithful.
Wengine wetu hawajakuwa waaminifu na Mungu anatamani sana kuwabariki. Mungu atawabariki tu kama mtakuwa waaminifu.
And let me tell you, when you give, God will protect even the job that you do, even your business.
Na acha niwaambie, ukitoa Mungu analinda hata kazi ambayo unafanya, hata biashara yako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. When people are being sacked, God will secure your job.
Haleluya. Wakati wengine wanafutwa kazi, wewe Mungu atalinda kazi yako.
Mama Hope, please let me just, I was laughing, I was telling Judy the other day, I don't know, God has just worked out for Mama Hope in a miraculous way. This barabara ilikuwa ipite hapa na ilienda na hiyo kiosk yako, sio? Na ikaenda hivi. What happened? That is God.
Mama Hope, mchungaji alikuwa anaongea na mkewe, walikuwa wanashangaa mbona barabara
A lot of people viosk have been destroyed along here because they're trying to build on. But I was just seeing the way God has just kept that thing for Mama Hope. I was just saying, oh, praise the Lord. I haven't shared that with you, but that's what I thought.
hajashiriki na wewe, lakini hilo ndio alikuwa anafikiria tu.
God protects that which you have.
Mungu analinda kila ambacho uko nacho.
Wengine wanapoteza lakini yako imelindwa na Yesu. Hallelujah.
Amen.
Wengine wanapoteza lakini yako iko. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
God will keep you.
Mungu anakulinda.
God will protect you.
Mungu anakulinda, anakutunza.
God will increase the one that is left.
Mungu ataongeza kila ambacho kimebaki.
Are you with me this morning?
Uko nami asubuhi ya leo.
Praise the name of the Lord. Remember, we are talking about the principle of love. And this principle of love, we are in the series on giving.
Kumbuka tunazungumzia kanuni za upendo, na katika kanuni za upendo kuna ile sehemu ya kutoa.
When you love, you give. Remember in the book of 1 Samuel chapter number 9, 18, verse 4, we are told about Jonathan and David. Maybe you go there and read it.
Samueli wa kwanza
Mlango wa 18.
18,
1 Samuel chapter number 18 and verse 4. We are told about the story of Jonathan and David.
mlango wa 18 mstari wa 4.
Why?
Biblia inasema Jonathan akavua joho alilokuwa amevaa na kumpa Daudi pamoja na koti lake, silaha zake, hata pamoja na upanga wake, upinde wake na mshipi wake.
Amen. Hallelujah. Let me explain that a little bit.
Wacha nikaweze kufafanua hilo.
David has just killed Goliath.
Daudi amemuua tu Goliath
And he comes back.
na anarejea.
Jonathan looks at him.
Jonathan anamtazama.
The Bible says Jonathan looked at him and he loved him.
Biblia inasema ya kwamba Jonathan alimtazama na akampenda.
And so what Jonathan began to do is to remove his clothing.
Kila ambacho Jonathan alifanya ni kuanza kuvua mavazi yake.
Remember, Jonathan was the prince, the king in waiting.
Kumbuka Jonathan alikuwa mwana wa mfalme, mfalme mtarajiwa.
Hallelujah. He removes his clothing.
Haleluya. Akaondoa mavazi yake,
He removes his weapon
akaondoa silaha zake na akamwekelea Daudi.
and puts them on David. Hallelujah.
Haleluya.
Anasema kama saizi natoa yangu na anawekelea Daudi. Sasa you know now you are Tobias, you know.
I'm Tobias.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he removes his weapons and gives to David.
Akaondoa silaha zake na kumpa Daudi.
Why did he do that?
Mbona alifanya hivyo?
Because he loved David.
Kwa sababu alimpenda Daudi.
When you love, you give.
Ukipenda unatoa.
When you love God, you give.
Ukipenda Mungu unatoa.
When you love your brother, you give. When you love your sister, you give.
Ukipenda ndugu yako unatoa.
When you love your neighbor, you give.
Ukipenda dada yako unatoa. Ukipenda jirani yako unapenda, unapeana.
Hallelujah. So Jonathan gave what he had
Kwa hivyo Jonathan akapeana kila ambacho alikuwa nacho
to meet the needs of David.
ili kuweza kukutana na mahitaji ya Daudi.
David did not have anything. He didn't have anything.
Daudi hakuwa na chochote.
He's a fighter who doesn't have anything.
Yeye ni mpiganaji, hana chochote.
So Jonathan equips him, blesses him.
Jonathan anampa zile silaha, anambariki.
Jonathan was willing to make his material possession available for David.
Jonathan alikuwa amejitolea hata kutoa rasilimali zake ili zikaweze kutumika na Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. When you love, you give.
Haleluya. Ukipenda unatoa.
I want to finish by saying this.
Ningependa kumaliza nikisema hivi.
What do we give?
Ni kitu gani unatoa?
We are to give of ourselves and our resources.
Inafaa tutoe, tujitolee sisi wenyewe na pamoja na rasilimali zetu.
Give of ourselves
Tujitoe sisi wenyewe na tukaweze kutoa wakati wetu.
and give of our time. I talk about that a little while, but I want to explain this further now.
Ningependa kufafanua hili pia sasa hivi.
Give out our time for fellowship.
Tutoe muda wetu kwa sababu ya ibada.
You know, that's how we also shows we love God.
Hilo ndilo linaonyesha ya kwamba tunampenda Mungu.
You give your time.
Unatoa wakati wako.
We have a fellowship here every Thursday.
Tuko na ibada hapa kila Alhamisi.
And I want to challenge everyone that is here today.
Ningependa kumpa changamoto kila mmoja ambaye yuko hapa siku ya leo.
Please
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of Acts, we are told.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaambiwa,
In fact, Acts chapter number 2 and verse 42, 46.
Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 46.
Acts chapter number 2,
Matendo ya Mitume mlango wa pili
we are reading verse 42, and we will read verse 46 as well.
tutasoma mstari wa 42 na mstari wa 46.
Praise the Lord. Acts chapter 2, verse 42 says this.
Jina la Bwana lisifiwe.
They were continually devoting themselves to the apostles' teaching and fellowship, to the breaking of bread and to prayer.
Nao wakawa wanadumu katika mafundisho ya mitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali.
And verse 46.
Mstari wa 46.
Day by day, continuing with one mind in the temple and breaking bread from house to house. They were from house to house. They were taking their meals together with gladness and sincerity of heart.
Siku zote kwa moyo mmoja walikutana ndani ya ukumbi wa hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, wakila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe.
Hallelujah. Did you notice something here?
Haleluya. Natazama kitu hapa.
They didn't do it one time. They didn't do it once a week like we do it here. We only do it once a week.
Hawakufanya siku moja ama wakati mmoja kama sisi tunavyofanya mara moja kwa wiki.
The Bible says day by day.
Biblia inasema siku zote.
Not unless I don't know my English very well.
Labda kama sijui Kiingereza changu vizuri,
But if I do know my English, it says day by day means every day. It was a daily practice.
kama naelewa Kizungu, naelewa ya kwamba ilikuwa ni shughuli ya kila siku.
Every day.
Kila siku.
Now I was wondering, were these people eating? Were they working?
Ninashangaa hawa walikuwa wanakula, walikuwa wanafanya kazi.
Were they working?
Walikuwa wanafanya kazi.
The Bible does not say they lacked anything.
Biblia haizungumzi kama walikosa chochote.
But every day they were in the house of the Lord.
Lakini kila siku walikuwa katika nyumba ya Bwana, walikuwa wanashiriki pamoja.
They were fellowshipping together. Now it is Nairobi is where people to find people, especially in here, to find people coming to the fellowship is so hard.
Hapa kupata watu wanakuja kwa ushirika ni ngumu sana.
And sometimes I wonder, do we really love him?
Wakati mwingine nashangaa, je, tunampenda kweli?
Remember, when you love him, you must give your time.
Kumbuka, wakati unapenda ni lazima utoe muda wako.
And when you give your time, God will redeem that time for you.
Ukitoa muda wako, Mungu atauongeza muda wako.
Hallelujah. Hallelujah. Now I know some of you are starting looking at your watches and you're beginning to say, Pastor, you are taking a little long.
Haleluya.
I'm supposed to go get that money. But let me tell you, when you take time in the presence of God,
Najua wengine wetu wanatazama saa, wanashangaa mchungaji anachukua muda mrefu. Wacha niwaambie, ukiwa na nafasi ya muda wa Mungu,
God will bless. He can replace that time and give you somehow, give you another one, another day that pays you more than what you thought you could get today.
Mungu anaweza ongeza muda wako na akakupa siku nyingine ambayo utapata hata zaidi kuliko yale ambayo ungepata siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Giving is also giving of our time.
Kutoa pia ni kwa kutoa muda wetu katika ushirika.
In a fellowship. Church, are you listening to me today?
Kanisa tunasikiza asubuhi ya leo.
Are you with me this morning? Hallelujah. We give our time. When we come here, when we say we are starting the classes at 10 o'clock, we mean that give God that time. Say today is God, I'm giving him that time.
Tunatoa muda wetu wakati ambapo tunasema ya kwamba tukuje saa 4 asubuhi tuanze ibada zetu, tunampa Mungu wakati wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when we give God that time, God will bless it back to us.
Ukimpa Mungu muda wako, Mungu atakurejeshea na baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because fellowship involves time together.
Kwa sababu ushirika unahusu muda wa pamoja.
We fellowship together.
Na tunashiriki pamoja.
When we came here on Thursday, at least we provide some tea, and after the service we sit down and And we just talk and we fellowship together. Some of the ladies after that, they say, okay, let's go wash the dishes. And we are there just waiting for one another. We are fellowshipping.
Alhamisi huwa wanakunywa chai kidogo na wanakuwa na mazungumzo, wanakuwa na ushirika pamoja, wanakuwa na wakati mzuri.
We are just fulfilling what is scriptural.
Wanatimiza tu maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Colossians chapter 3, as I close,
Katika Wakolosai mlango wa 3 anapofunga
verse 16,
mstari wa 16.
this is what the word of the Lord has to say. This is what Paul tells the Colossians, or the Colossae church. He says, let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thanksgiving in your heart to God. Hallelujah.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote, mkimwimbia Mungu zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukrani mioyoni mwenu.
Praise the Lord. How can the word of God dwell in us richly when we don't attend the fellowship, we don't attend the Bible classes, we don't attend, we may not know the word.
Ni jinsi gani neno la Mungu litajaa katika mioyo yetu kama hatuhudhurii ushirika, hatuhudhurii
That's when something happens to us, something small hits you.
kitu kidogo? Ndio maana kitu kidogo kinakupiga, unarudi nyuma.
Unarudi nyuma. Unarudi nyuma, unajisikia tu kurudi nyuma, unajisikia tu kuachana na Mungu kwa sababu ni kitu kidogo. Hujakuwa ukisoma neno. Let the word of God dwell in. Say, let the word of God dwell in me richly.
Wacha neno la Mungu lijae kwa wingi katika moyo wangu.
Wait a minute, wait a minute. I think unasema vizuri sana. Semeni, mrudie nyuma yake vile anasema.
Wacha neno la Mungu lijae kwa wingi katika moyo wangu.
Rudia tena.
Wacha neno la Mungu lijae kwa wingi katika moyo wangu.
Rudia tena. Ijae kwa wingi. Kwa wingi. Kidogo, mchache tu, kiasi, kwa wingi.
Bwana wingi.
Neno ikijaa, let me tell you, it doesn't matter what happens in your life, whether it is sickness, whether you don't have a job, whether the business is going down, you don't have a business, the word of God is dwelling richly. You will be singing psalms and hymns because you know where you stand.
Wakati neno linajaa katika moyo wako, haijalishi hali ambayo unapitia, kama ni magonjwa ama ni mahitaji mengine, utakuwa unaimba nyimbo za tenzi za rohoni.
Thanks the Lord. Let the word of God dwell in you richly.
Wacha neno la Mungu lijae ndani ya moyo wako kwa wingi.
Now, how does the word of God dwell in you richly?
Ni jinsi gani neno la Mungu litajaa ndani ya moyo wako?
One of them is to study the word of God.
Mojawapo ni kwa kusoma neno la Mungu, kujisomea mwenyewe.
Read it on your own. The other one is for fellowship. When you go to fellowship, like when we come here on Thursday, tunachambua neno.
Lingine ni kwa ushirika.
Tunachambua neno. Tumekuwa tukichambua neno. We've been talking about a building block of family, family building blocks. And tukachambua, tunachambua. What is the work of a husband? What is the work of a wife? Unachambua neno. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
But then when you're not there, you don't understand.
Kama hauko pale hautaelewa.
Ndio ukirudi nyumbani unaanza kupigia bwana wako kelele. Wewe ukirudi nyumbani unaanza kupigia bibi yako kelele. Kwa sababu hatuchambui neno. Neno is a jar na ulimwengu. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let the word of God dwell in you. Let the word of God dwell in you. Come on, say it with me. Let the word of God dwell in you. Mimi nasikia kwa umbali sana, sijui sauti ya wanaume ilienda wapi. Let the word of God dwell in you.
Richly.
Shout it. Let the word of God dwell
Acha niwaambie kitu.
And this is just a revelation that has just come to me now.
Huu ni
Now, when you shout the word of God, the devil shies away.
ukishiriki neno la Mungu, adui anaondoka.
And when you quiet about the word of God, and I enjoy, kama he's just enjoying that. And then anaendelea kukusumbua kila wakati. Anakufuruga tu kila wakati. Ni vizuri ujue neno na useme neno. Kama kuna kitu you are going through, take the word of God, read it aloud to the enemy. Are you understanding me? Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let the word of God dwell in you richly.
Wacha neno la Mungu lijae ndani ya moyo wako kwa wingi.
Alafu nasema if the word of God dwell in you richly, you will be full of wisdom, full of God, full of the knowledge of God. Hello, is that what he says?
Utakuwa mwingi wa hekima.
Please read it again, my brother. Kuanzia 16 mpaka mwisho.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote,
Katika hekima yote mkifundishana na kufanya nini? Na kuonyana katika hekima yote.
mkimwimbia Mungu zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukrani mioyoni mwenu.
Hallelujah. Now, Paul is the one that is writing those words.
Huyo ni Paulo anaandika maneno hayo.
I want to take you back to the book of Acts chapter number 16 and verse 25. You can read that when you get home.
Ningependa kuwarudisha mlango wa 16 mstari wa 25 wa Matendo ya Mitume.
Paul is in jail.
Paulo ako gerezani.
His hands are tied.
Mikono yake imeshikwa.
He is having, actually his hand was tied against another prison warden.
Mikono yake ilikuwa imefungwa pamoja na mlinzi wa gereza.
In the middle of the night, because the word of God is dwelling in him richly.
Katika usiku wa manane, kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yake,
He didn't just sit there and say, oh God, remember me. God, don't you see me? God, don't you see my problem? God, I've been preaching for you, and now look at these people who have arrested me. Now they're going to kill me. He didn't do that.
hakuketi pale tu akilia na kulalamika.
The Bible says in the middle of the night, Paul and Silas began to sing songs and they began to sing praises to the Lord.
Biblia inasema ya kwamba katika usiku wa manane Paulo na Sila waliamka na wakaanza kuimba nyimbo za zaburi kwa Mungu.
And as they were singing, hallelujah, hallelujah.
Walipokuwa wakiimba, haleluya.
I tell you, I love this. The Bible says that the chains just broke loose.
Biblia inasema ya kwamba minyororo ilifunguka tu yenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The chains just broke loose.
Minyororo ilifunguka, milango ya gereza ikafunguka.
The prison doors opened. Have you ever read that?
Umewahi soma hilo?
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Until those that were the prison warden began to say, hey, please, please, we are going to kill ourselves. And Paul says, please don't kill yourself.
Hadi wale walinzi wa magereza wakaanza kusema, hey, unaenda kutuua. Lakini Paulo akawaambia kwamba msifadhaike.
They were saying they are going to kill themselves.
Walikuwa wanasema ya kwamba watajiua.
And Paul says, please don't kill yourself.
Lakini Paulo akawaambia kwamba msijiue.
We are all here.
Sisi wote tuko hapa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let the word of God dwell in you richly.
Wacha neno la Mungu lijae ndani yako kwa wingi.
That when there is a problem, you know where to turn to.
Kama kuna shida, unajua pale mahali pa kugeukia.
When there is a need, you know where to go.
Kama kuna hitaji, unajua mahali pa kuenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God is powerful, sharper than two-edged sword,
Neno la Mungu lina nguvu. Lina makali kuliko makali ya upanga ambao umenyooshwa pande zote, ambao unakata katikati ya mifupa.
cutting between the bone marrows. Hallelujah.
Haleluya.
Let the word of God dwell in you richly.
Wacha neno la Mungu lijae ndani yako kwa wingi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. Let us rise up on our feet.
Haleluya. Tuinuke katika miguu yetu.
God has been good to us.
Mungu amekuwa mzuri kwetu.
Oh Jesus, we worship you.
Yesu, tunakuabudu.
We praise you.
Tunakusifu.
Just lift up your hand and begin to thank God this afternoon.
Inua tu mkono wako kuanza kumshukuru Mungu adhuhuri hii.
I do not know your situation,
Hatujui hali yako,
but there's one thing that I do know.
lakini kuna kitu kimoja ambacho najua,
That when we are draw closer to God in our giving and in everything, God will draw closer to us.
ya kwamba tukiwa tunasonga karibu na Mungu hata katika matoleo yetu,
And I pray that today